Sasa tunakuja kwenye kombe la mabingwa wenyewe wenye vifua vyao, ambapo jana ilifanyika draw na makundi yakawa kama hivi, timu zetu mbili zikijitupa kwenye grupu B pamoja na grupu D, grupu B akiwa Yanga na grupu D akiwa Simba. Sasa hapa sijui tunaanza kupiga mawe vipi, achague mwenyewe. Hapa tunarusha jiwe wapi hapa? Tunaanza wapi hapa?
Mario asema utaupoza moyo, utaupoza. Sipende vya bure bure, utaupoza. Ha?
Mimi nadhani kuna watu wana kiu sana kukusikia ni namna gani utaisemea timu yako, timu ya moyo wako. Unasemaje hapo? Una mapenzi nayo ya dhati.
Da Young Africans.
Yanga Africa. Bwana, kundi lake nadhani umeweza kuliona.
Kundi
Yupo na Giant bingwa mara zote.
lake nafumba macho nalitaja. Yupo Al Ahly, yupo FAR Rabat, yupo Yanga, yupo na JSK kama sikosei.
Yes,
Misri, Morocco, Algeria.
Okay. Algeria. Kamaliza ruti hapo.
Nielewe vizuri lipo. Misri, Morocco, Algeria.
Yeah.
Misri anashika nafasi ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Bingwa mara zote.
Bingwa mara zote, baba mzazi.
Hatari. Hatari sana.
Morocco kama sikosei wanashika nafasi ya pili, ya tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika.
FC Alba. FC Ngalbati kwa ubora nani? Yanga yuko bora kuliko FC Ngalbati.
Yani kwenye viwango vya ligi nazungumzia.
Viwango vya ligi.
Viwango vya ligi namba 1 nimesema Misri, ambao wanawakilishwa na nani? Na Al Ahly.
Namba 2 ni Morocco.
Namba 2 kama sikosei ni Morocco kwenye renki ya CAF, ambao kwenye hili kundi wanawakilishwa na FAR Rabat.
Ndio. Kweli kabisa.
Kama sikosei tena kwenye viwango vya soka, kama sio nafasi ya 4 basi nafasi ya tatu ni ligi ya Algeria.
Algeria nafasi ya tano tumeipita. Kuna South Africa nafasi ya tatu hapo.
Nafasi ya tatu South Africa.
South Africa afu sisi
Sisi nafasi ya 4 kwa ubora.
nafasi ya 4 kwa ubora.
Yaani ligi nzima, sio vilabu. Sababu vilabu unajua kwamba Simba nafasi ya 5 kwa ubora.
Ligi. Ligi nzima kwa ubora.
Algeria nafasi ya ngapi?
Algeria nafasi ya 5. Kwa Algeria kidogo watu wanaweza wakatoboa. Na kweli tumekuwa tumevishinda, Belouizdad amekufa. Umeona hapa vilabu kutoka Algeria kule, Simba kule alikuwa kamnyosha.
Bipo inahitajika mtu mlevi au mtu alopiga vile vitu vyetu vya viti virefu kuja hadharani kutuambia pale tunachukua alama 3.
Do.
Benjamin unazungumzia.
Unasemia Yanga.
Sisi msemei Yanga. Nimesema hivi.
Tunaanza na Yanga hapa kwenye grupu lake.
Yani ni mtu aidha amepiga vile vitu vya nchakali au mtu ambaye amevaa miwani ya mbao.
Ndio.
Ukisema miwani ya mbao itakuwa umenielewa vizuri eh? Ndio mtu ambaye anaweza kaja na nguvu zote kuja kusema kwamba kwenye hili kundi ama kwenye haya makundi ya CAF Champions League tunachukua alama 3, alama 3, alama 3. Bipo short and clear.
Hapo unasemea
Yanga tupo kwenye kundi la kifo. Short and clear.
Yanga
Tupo kwenye kundi gumu.
kwamba kupita haiwezekani.
Sitaki kukubali moja kwa moja, lakini ni lazima kuwavisha ujasiri mashabiki wa Yanga. Ni lazima kuwavisha ujasiri viongozi na wachezaji wa Yanga kwamba ili kundi tuliopo sisi, Afrika nzima imetambua ili kundi gumu.
Afrika nzima?
Imetambua ili ndio kundi gumu. Afrika nzima. Na ukubwa wa hilo unaletwa kuwa na bingwa mara zaidi ya mara 10 kwenye kundi.
Ndio.
Sio mchezo.
Sio mchezo. Mara 15. Mwamba.
Sio mchezo.
Kwa hiyo watu
Kwa hiyo not easy kwamba unakuja unasema tunavuka. Sawa, tunavuka. Mikakati ipi ya kuvuka kwenye hili kundi?
Lakini malengo si mmemaliza?
Malengo yetu kama kiongozi alivyotuambia ni group stage. Na mimi inawezekana kiongozi yule alosema malengo yetu ni ma group stage alilala, alioteshwa hili.
Kwamba mkitoboa.
Sababu unajua nilimlaumu, of course nilimlaumu.
Ndio.
Haiwezekani klabu yetu ina miaka 90, kiongozi unakwenda front unatuambia malengo yetu ni group stage. Nikasema why? Kwa nini?
Akataja sababu.
Akataja sababu.
Uwekezaji mdogo.
Lakini akasema tutakapokuwa tumevuka ndio tutapanga malengo mengine. Ama tutakapofika group stage ndio tutabadilisha mipango yetu. Brother, kiongozi yule alikuwa ni jasiri sana kutamka yale maneno. Leo nimetambua kwa nini alizungumza yale maneno.
Alioteshwa. Share yule.
Bipo, kumfunga Al Ahly inawezekana.
Ndio.
Kumfunga FAR Rabat inawezekana. Lakini ni lazima pawe na mikakati. Lazima pawe na mipango nje ya uwanja, ndani ya uwanja.
Ndio.
Na mkakati mwingine bipo, ili tumfunge Al Ahly ni lazima viongozi wafute ile kauli ya bure.
Viongozi wa Yanga unasema nao.
Lazima.
Bure iondoke.
Lazima.
Toke kabisa.
Lazima.
Isionekane.
Lazima.
Kama wawili wache wao wawili waangalie.
Basi tunakwenda kucheza mechi zenye hadhi. Tupo kwenye hatua zenye hadhi. Hupaswi kiongozi kuweka bure.
Ndio.
Lakini lazima mashabiki wa Yanga tutakapokuwa tunacheza na Al Ahly, ikiwa viongozi wetu wameshaondoa neno bure, basi lazima wajitokeze kwa wingi.
Maana wale watu sio mchezo.
Tuweze kumpa pressure Al Ahly, angalau tupate alama moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Na mara zote iko hivyo. Mara mwisho ilikuwa hivyo.
Ukubwa wa nani?
Tena mliweza kusawazisha dakika za mwisho.
Pacome Zouzoua,
Tena Yanga ile ilikuwa bora.
Gamondi, una Stephane Aziz, una Pacome Zouzoua. Chini hapa una Khalid Aucho. Nyuma kule palikuwa na Nondo Mwamnyeto akatoa boko kwa Pestau.
Watu wakapesi.
Kwa hiyo hatuwezi tukamfunga Al Ahly kwa sababu msemaji kaja kwambia sisi tunashinda. No. Huwezi.
Ndio.
Huwezi kumfunga FAR Rabat. Inonga mama.
Inonga. Inonga Baka. Yupo. Yule kaondoka.
Kaondoka kwa
Hayupo. Yeah, ameondoka kidogo, ameenda Kuwait. Kimoja inaitwa Kuwait.
Arabuni huko zaidi.
Arabuni sasa hivi.
Bipo, narudia tena kukwambia, moja ya kundi gumu, kundi la kifo, kundi baya ni sisi kupangwa na hili kundi.
Mkichukua hata alama tatu sehemu moja yenyewe.
Sio mchezo.
Itakuwa ni historia nyingine.
Ili tushinde mpira tuliocheza kwenye mechi hizi za awali tuepukane nao.
Oh. Na mna kocha mpya, benchi la ufundi mpya, mjapata mechi za kutosha.
Ndio nakwambia, yani ondoa tu unafiki. Yani huwezi ukaja ukasema Yanga navuka, Yanga navuka. Lazima tuwe na reason zaidi ya 100. Kwa nini tunavuka? Na tunavuka kwa njia gani?
Unavyoona kwa wachezaji wenu pamoja na kocha ambaye aloingia, tuanze tu na wachezaji wenu. Unaona kuna kitu ambacho wanaweza wakakuonyesha kupata alama tatu au bado kwa uwezo wa wachezaji wenu mnaona matumaini hamna kuvuka ndani ya grupu hili ambalo mna Waarabu tupu?
Wachezaji ukiwataja kwa majina yao moja moja, ukimtaja Dumbia, ukimtaja Maxi, ukimtaja nani, Pacome, Kouma, Ekua, Diara, Jobu, Diki, Baka, Zimbwe, Israeli Mwenda, Conte, unaiona timu imeshavuka robo finali.
Ukitaja
Kwa majina individual player, unaiona timu ishaingia robo finali.
Ndio.
Au wakati mwingine unaiona timu finali. Lakini ukirudi nyuma ukiangalia performance ya Yanga kwenye mashindano ilivyoanza msimu huu, yani unaweza ukatumia kauli rest in peace my dad.
Resti?
In peace my dad.
Kwamba watu hawatoboi.
Lazima wachezaji wajue thamani ya haya mashindano. Lazima mchezaji ajue kwamba hii milioni 30 ninayolipwa kwa mwezi mmoja, haya ndo mashindano nilosajiliwa.
Ndio.
Sio uende ukapambane umwage jasho na damu kwa ajili ya Pamba, kwa ajili ya Mtibwa.
Ndio.
Haya ndo mashindano ambayo sisi kama Yanga tumemwambia Celestine kuwa unastahili kucheza hii club. Kouma unastahili kucheza hii club.
Ndio.
Nacheka.
Wanako wakina Ecua. Sio kwa wanaambia
Boyeli unastahili kucheza kwenye hii club.
Kuna
Dube unastahili kucheza kwenye hii club. Na hiki ndio kipimo sahihi.
Namba 9 hiyo ya Yanga, Dube na Boyeli.
Boyeli, Dube, Siba. Kwenye mashindano unacheza na Ahly, unatengezewa nafasi 7, unashindwa kutumia hata moja, unafunga moja.
Safi. Ndio.
Huku ndo utakuja kumuona Dube ni mchezaji mbaya. Huku tumemkingia kifua, tumemtunza na minoti juzi. Huku tutakuja kusahau kwa namna ya nafasi alizozikosa kama ilivyotokea mashindano ya nyuma.
Akionyesha maajabu Dosa.
Tutampongeza, ni haki yake. Tunamlipa mshahara kama club.
Na bado hela tutamchangia pia.